Gangana Info Channel. Subscribe now.
Kama nilivyosema awali ni kwamba wakati leo tunaadhimisha siku hii ya magonjwa adimu duniani,
Ndiyo. Ndiyo.
sisi kama serikali tumejipanga kufanya mambo matatu makubwa.
Ndiyo.
La kwanza ni kuendelea kutoa elimu kwa umma juu ya uwepo wa maradhi haya adimu yanayoathiri watoto hao, na ili wananchi kwa ujumla watambue uwepo wa maradhi haya.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
La pili, kutengeneza sera ambazo zitaingia katika mifumo ya sekta mbalimbali za serikali na hususan sera za afya,
Inasikika zote nimeweka. Mm. Ndiyo. Sawa sawa.
tuweze kuwasaidia watoto hawa kwa yale mahitaji yao maalum wanayokuwa.
Sawa sawa.
Lakini tatu, kwa mwaka huu nimeambiwa kwamba kauli mbiu iwe ni kuwapatia vijana hawa oxygen. Kwa hivyo na sisi kama serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar
Ndiyo. Halo?
ndio bila ya malipo yoyote.
Ndiyo.
Ndio.
Asante Mheshimiwa Rais.
Asante sana.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, tunakushukuru kwa muda wako, tunakushukuru pia kwa kutupa hii fursa ya kuongea na Watanzania na kuwaelezea mipango mbalimbali, lakini pia cha muhimu zaidi tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, nawashukuru.
Haya, asante sana.
Ni daktari bingwa wa magonjwa ya watoto na pia ni daktari bingwa wa magonjwa ya watoto wa mfumo wa fahamu. Dr. Mariam ameshaelezea kwa kifupi magonjwa adimu ni nini na amesema vizuri kabisa kwamba sio ugonjwa mmoja. Sasa labda tu niongezee hapo alipoishia Dr. Mariam kwamba ingawa magonjwa adimu yanaathiri watu wachache kwa ugonjwa mmoja mmoja, kwa maana kwamba ukichukua mgonjwa mmoja mwenye ugonjwa wa kwa mfano anaugua early muscular dystrophy, unaweza ukakuta ni mgonjwa mmoja kati ya watu 1000. Lakini ukiwachukua kila mgonjwa mwenye ugonjwa wa adimu kwa pamoja, kwa umoja wao wanakuwa ni wengi. Kwa takwimu za duniani inakadiriwa kuwa karibu 6% ya watu wote duniani wanaumwa magonjwa haya adimu. Sasa ukipiga mahesabu ya haraka haraka tunakaribia watu milioni 300. Milioni 300 kwa hesabu za haraka, sensa ya Tanzania tuko watu milioni 66. Kwa maana hiyo wagonjwa wenye maradhi ya magonjwa adimu duniani ni nchi Tanzania mara 5. Kwa hiyo kwa mmoja wao ni wengi. Kwa hapa Tanzania tukichukua takwimu hizo hizo za 6% ni karibu watu 340,000 mpaka 400,000 ambao pia kwa umoja, kwa kila mmoja mmoja wako wengi. Sasa dalili zake ni zipi? Dalili zake zinatofautiana kwa kutegemea huu ugonjwa adimu umeathiri mfumo gani katika mwili wa binadamu. Kwa mfano katika magonjwa ambayo yanaathiri katika mfumo wa fahamu yanaweza kapelekea mgonjwa akawa hana nguvu, na kwa sababu anakuwa anakosa nguvu anashindwa kutembea vizuri, na ugonjwa kadri unavyozidi kuendelea inaweza kapelekea huyu mgonjwa akashindwa kabisa kutembea, na matokeo yake akawa either anategemea matairi, anategemea viti vya matairi wheelchairs, na wakati mwingine inaweza ikapelekea hatua zake za ukuaji pia zikachelewa, na baadhi ya watoto hawa wanaweza wakawa pia wanapata degedege kwa sababu mfumo mzima wa fahamu unakuwa umeathirika. Kwa baadhi ya maradhi ambayo yanaweza kawa yanaathiri mfumo wa upumuaji, inaweza kapelekea akawa anapata maambukizi ya kifua ya mara kwa mara, na hii inaweza ikaathiri hali yake ya lishe, na hii ikapelekea akapata hali ya utapiamlo. Ya maradhi ambayo yanaathiri kwenye mfumo wa kusaga na kumeng'enya chakula inaweza kapelekea akawa anashindwa kupata virutubisho vizuri kwenye chakula. Hii inaweza kapelekea ini lake likashindwa kufanya kazi vizuri, na hii ikapelekea utapiamlo. Kwa hiyo dalili zake zinatofautiana kwa kutegemea ni mfumo gani wa mwili wa binadamu ambao umepata madhara.
Nurani ni daktari wa watoto Na mkuu wa idara ya watoto hapa hospitali ya Aga Khan. Kwanza ningependa kuwakaribisha wote hapa hospitali ya Aga Khan na ningependa pia nishukuru Ali Kimara Rare Disease Foundation kwa kuungana na sisi kwenye kuadhimisha siku hii ya leo. Kwa uchache nitaongea kuhusu haya magonjwa adimu hasa ni nini, alafu nitamkaribisha daktari mwenzangu Dr. Kija ataelezea zaidi kuhusu changamoto tunazopata au tunazoona sisi kama madaktari na pia jamii kwa ujumla kwenye kutibu magonjwa haya. So mara nyingi unakuta watu wanauliza ni ugonjwa gani hii ambao mnaita ni ugonjwa adimu? Sio ugonjwa mmoja au ugonjwa maalum. Magonjwa adimu ni jina ambalo inapewa kwa kundi la magonjwa ambayo hayaonekani kila siku. Utakuta mtu akikwambia mimi nina ugonjwa wa kisukari, unaitambua. Mtu akisema na ugonjwa wa shinikizo la damu, tunaitambua. Lakini haya magonjwa ni yale yanayotokea kwenye watu wachache sana. So mara nyingi hata tukitoa jina, kwa mfano vile Mama Malcolm alisema muscular dystrophy, ni kitu utaishangaa ni kitu gani? So ni magonjwa ambayo hayaonekani kila siku, so kujulikana na pia kuyatambua ni inakuwa changamoto. Na hata tukifika stage ya kuzitambua au kuzijua, kupata tiba kamilifu pia ni changamoto. Mara nyingi haya ni magonjwa yanarithiwa kwenye vinasaba, so hayana tiba kwamba umemeza dawa ugonjwa limeisha. Magonjwa haya yanahitaji tiba endelevu, kwa mfano tiba ya mazoezi, tiba fulani ya kuhakikisha viungo visikakamae na madawa fulani kuzuia kwa mfano degedege, au hao watoto wanahitaji kuongezewa damu mara kwa mara. So matibabu yao mara nyingi ni ile tunasema supportive care, kumsaidia mtoto au mgonjwa aweze kuwa na quality of life nzuri. So because haya magonjwa ni ngumu kuyafahamu na ngumu kutibu, utakuta jamii mara nyingi hawayaelewi. Mtoto anaumwa, unampeleka hospitali, hupati jibu kamili kwamba anaumwa nini, au hupewi tiba kwamba ametibiwa, amepona, amerudi shule. So mara nyingi watu wanaingia kwenye imani potofu, wanaenda kwenye waganga wa kienyeji ili kupata suluhisho. Lakini tunaomba jamii, hiyo sio suluhisho. Tunaweza tukayagundua, tunaweza tukatoa ushauri, tunaweza tukatoa tiba. Hao watoto wasikae nyumbani, uwalete hospitali watibiwe, wapate rufaa kwenye hospitali za ngazi ya juu ili tuweze kugundua tatizo hasa ni nini na tunaweza kuwapatia matibabu.
Kama mjuavyo, nilikuwa na mtoto ambaye alikuwa ni mwathirika wa magonjwa adimu, Malcolm Masud. Mwenyewe alikuwa anapenda kujiita Malcolm the Believer, Never Give Up. Leo ni siku ya magonjwa adimu duniani. Tunashukuru tumefika mpaka leo siku hii ya magonjwa adimu duniani. Lakini tunachoweza kusema kwamba magonjwa adimu ni magonjwa ambayo yanawapata watoto wachache. Wataalamu wanatuambia kuwa katika watoto 2000 3,000 anaweza akapatikana watoto wawili au watatu. Kwa ni adimu haya magonjwa. Kugundua kwake pia ni changamoto. Wakati mwingine mtoto anaweza kaugua hata baada ya miaka 6 au 10 au mwingine mpaka anapoteza maisha na usijue kuwa aliugua ugonjwa gani wa adimu. Kwa kuna changamoto nyingi miongoni ya jamii zetu kuhusu haya magonjwa. Watu wengi hawafahamu yanatokana na nini, na hata wataalam pia wanasema chanzo hasa hakijulikani. Wengine wanasema vinatokana na vinasaba. Sasa kwenye familia kunakuwa na sitofahamu sana mpaka kiasi ambacho wazazi sometimes wanakimbia, hasa kina baba jamani. Kwa mnawaacha kina mama peke yao, wanahangaika peke yao na kuwauguza hawa wagonjwa, na sio kazi rahisi hata kidogo. Alafu ukizingatia pia kwa vile kugundulika kwa magonjwa ni changamoto, kwa hata familia pia hazielewi. Kwa wakati mwingine familia zinapelekea kuwaza vitu vingine ambavyo haviko. Unawaza saa nyingine kuna ushirikina au kuna nini. Sasa usipokuwa makini unaweza kutumbukia huko, baada ya kumsaidia mtoto unaweza kukuta unamfupisha maisha yake. Lakini tungependa kuwa tungeweza kutambua haya magonjwa yako na kwamba watoto yanawaathiri sana. Kwa tunaomba kuwa serikali itambue na itusaidie kutoa elimu, hasa nyinyi waandishi wa habari mngetusaidia kutoa elimu kuhusu haya magonjwa, kwa kuna ufahamu wa kutosha.
Nafikiri mngeweza kututumia sisi ambao tumepitia ya hizo changamoto, kwa kidogo inaweza ikasaidia na kuwasaidia na wengine, kwa sababu najua wako wengi hawajitokezi kwa fikra potofu au kwa kuzania, ndio hivyo wanavyozania, kuna vitu vinavyoendelea, kwa wanaogopa pia kujitokeza. Kwa tunaomba pia kungekuwa na center labda za kuwasaidia hawa kina mama, kwa sababu wakati hata unapouguza unapitia changamoto nyingi sana. Unajua pia kisaikolojia hauko sawa, una smile unacheka, lakini ndani kwa ndani unaumia, na huna pa kukimbilia, huna wa kukusaidia. Hata kama counselors wako sijui, lakini hawa ni gharama labda kuwamudu waweze kusaidia au vipi. Kwa leo ni siku ambayo ndio siku ya kutoa malalamiko yetu labda, lakini tunashukuru serikali hii ya Mama Samia kidogo imetambua kuhusu haya magonjwa adimu. Kwa kidogo kule tulikotoka na sasa kuna tofauti. Kwa hata kuna watoto ambao wameanza kwenda shule, ambao wanapata elimu wakiwa nyumbani. Kwa angalau tunaanza kuona mwanga, lakini bado elimu bado inahitajika. Asanteni. Elimu ya kutosha ambayo ifike mpaka vijijini, watu wote waweze kujua, kwa sababu bado kuna watu wana fikra potofu, kwa wanawaficha hawa watoto, kwa hata hospitali hawapelekwi. Mwanzo hata hospitali ilikuwa pia changamoto, unakwenda hospitali pia hawajui kwa sababu ni adimu, kwa nafikiri ni hata wachache ambao wanapeleka watoto hospitali, kwa unafikiri hata hospitali walikuwa hawazoei kwamba kuna haya magonjwa. Lakini sasa hivi elimu naona ipo, kwa hiyo wanaanza kuelimika, lakini ni mjini tu. Kwa ni nyinyi media mngeweza kutusaidia kusudi tuweze kufika huko mjini, vijijini ambapo watu hawawezi hawafikiwi, tungeweza wakapata hiyo elimu, nafikiri ingeweza kusaidia. Okay, familia zetu hizi za Kiafrika, of course lazima watu wanatokea ambao wanakuambia inaweza kuwa hivi, inaweza. Lakini nashukuru nilikuwa imara, nilikuwa na imani thabiti na dini yangu. Kwa hiyo nilikuwa naamini kuwa hakuna kitu cha ushirikina, hakuna kitu kinachowezekana. Kwa hiyo nilipambana kweli kweli, kuhangaika hospitali huku na huku mpaka mwishowe ikagundulikana ni kitu gani kilikuwa kinamsumbua. Yeye kijana wangu yeye ilijulikana alikuwa na ugonjwa wa udhaifu wa misuli, ni muscular dystrophy. Misuli yake ilikuwa inadhoofika, baada ya kuimarika inaharibika. Sasa na misuli ndo kila kitu, kwa ndo mpaka ukamfikia umauti.